Piga kelele. Wewe nani unayeongea kwamba unang'atwa na nyigu? Nang'atwa na nyigu.
Silambi asali.
Asali.
Silambi hata silambi.
Yaani Huyu ni anapingana na mamlaka. Nitapingana nayo mpaka nakufa. Kama kusema naumia ni kupingana na mamlaka, nang'atwa na nyigu ni kupingana na mamlaka, jambo lile umeme unakatika ni kupingana na mamlaka. Nitapingana nayo mpaka kufa.
Silambi asali. Hata mimi
Kwa sababu umeme na vitu vingine vyote, kuna mtu ambaye tuwahi kuona alipokaa umeme walao ulikuwa ukatiki katiki, na akatoa siri nyingi kwamba kuna wakati mwingine maji yanafunguliwa kule Mtera, hakubishiwa na mtu, hakubishiwa na mtu, anaondoka tu umeme unaanza katika kati, tusioji, tukioji tunapingana na mamlaka.
Sini manyumbu eti.
Yesu asifiwe. Na mambo mengine mengi, matakataka mengine mengi. Ukiongea unashindana na mamlaka. Inatakiwa tukunyamazishe. Inatakiwa tukutulize. Wewe ni nani katika nchi hii? Ni mtu. Kwani wewe ni nani? Wewe ni mtu.
Mimi ni Mtanzania.
Nchi ukupewa wewe. Nchi tulijikutamo.
Naam.
Nchi ni yetu wote.
Naam.
Rasilimali ni zetu wote.
Naam.
Na afadhali hata ungepora tu madini na rasilimali zote. Unaanza kuchukua na za kwetu. Tumepigana huku, tumelima, tumevuna tozo. Tunajaribu kupiga simu tozo.
Unaanza kutufukuza na migambo kwenye maziwa.
Tozo.
Unatufukuza
Napo nisikulalamikie kwa sababu afadhali Ungejimilikisha hela za bandari unazokusanya pale.
migambo. Tungekuachia.
Hizo kula. Za madini kula. Za mbuga za wanyama kula. Za magesi kula. Ungekula, usingekula tuandama na kwa njia ya TRA, tungepunguza kukulalamikia.
Usingekuwa na tuandama tunavyotaja Yesu.
Simu na kadi na chapa ndala unasema vyetu wote. Vyetu wote wewe una V8.
Watawala roho.
Sasa tushinde kulalamika. Bwana asifiwe. Tushinde kujieleza, tukijieleza tu adui wa serikali.
Asali haijafika huko asali.
Vijana wangu wanasema nyuma kule tumekosa asali, imeanzia mbele.
Huko hata tukitaja Yesu tu tunaulizwa kwa nini mko hapo.
Asali imeanzia mbele. Kwa watu wa mbele mbele. Hao ndio wanasema sasa nchi inaenda vizuri. Maelfu mamilioni ya watu yanalia. Mamilioni ya watu yanalia.
Kweli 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 kweli.
Wachache tu, wachache wenye uhusiano mzuri na wazungu.
Wachache sana.
Chache tu wenye uhusiano mzuri na wazungu.
Naam.
Hao ndio wanasema mambo sasa yametulia.
Eti wana comment hubiri Injili.
Sasa nchi imetulia. Itulie, lakini mtuache tunaolia tulie.
Naam.
Itulie, lakini mtuache tunaolalamika tulalamike.
Naam.
Itulie, lakini mtuache tunaoumia tuseme.
Naam.
Kweli.
Kwa sababu na kwa mfano Chadema.
Naam.
Ndio waliokuwa wanasema nchi Magufuli alikuwa aliharibu nchi. Walikuwa walalamiki? Walikuwa walalamiki? Sasa hivi wanasema asali inatosha.
Hao walamba asali na wao.
Sasa hivi wanasema asali inafanyaje? Inatosha. Inatosha, mambo yako sawa sasa.
Walamba asali hao.
Sasa watuache na sisi tunayosema haijatosha. Tunayosema haitufikii. Ndio walioanzisha lugha ya vyuma vimekaza.
Sasa hivi kimya. Vitakuwa vimelegea kwa.
Bwana asifiwe. Vyuma vimekaza. Wakaishadadia hiyo lugha.
Sasa hivi wanaupiga mwingi, lugha wanaupiga mwingi watakuwa wameanzisha wao.